Na mkoani Kilimanjaro, mtendaji mkuu wa bodi ya mikopo ya serikali za mitaa Richard Mfugale amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mjini Moshi kwa tuhuma za kuhujumu uchumi na akidaiwa yeye na wenzake kujipatia zaidi ya shilingi milioni 50 kwa njia za udanganyifu alipokuwa mhasibu halmashauri ya manispaa ya Moshi. Enos Masanja anaripoti.
Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ambao ni watumishi wa halmashauri ya manispaa ya Moshi ni Musa Mbwana aliyekuwa afisa manunuzi, Mary Stella Masawe afisa utumishi na mpiga chapa Leticia Katalaia. Mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi mjini Moshi Sofia Masati, mwendesha mashtaka wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Rehema Mteta alidai mahakamani hapo kuwa washtakiwa wanne wanakabiliwa na makosa ya kujipatia kiasi cha shilingi milioni 58 kwa njia ya udanganyifu na kuisababishia hasara serikali. Mshtakiwa mmoja Leticia Katalaia anadaiwa kuwasilisha nyaraka feki kuonyesha kuwa kampuni yake ya Mshasha Royal Trans iliingia mkataba na manispaa ya Moshi kutoa huduma za usafiri wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ili kupata shilingi milioni 60. Washtakiwa wote wamekana mashtaka hayo na wako nje kwa dhamana na watarejeshwa mahakamani hapo Novemba 5 kesi yao itakapotajwa tena. Enos Masanja, Azam News, Moshi.